Well, ilikuwa ngumu, unajua, because most ya hawa girls walikuwa wakiniambia mi niko addictive, yani niko addictive. Mtoto akiongea na mimi, yani muda wote anatamani kuwa na mimi, anatamani kuwa anaongea na mimi, anatamani kuwa bani tugandane hivi muda wote.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, inakuwaje mtazamaji wa Jicho la Uswazi, karibu kwenye engo nyingine ya kila chocho ya Jicho la Uswazi, ile sehemu salama kabisa ambayo huwa unafahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania na exclusive interview poa sana zimekuwa zikisogea karibu yako kutokea Jicho la Uswazi. Chocho fulani hivi poa sana leo tunapenda kwa ajili ya kukuletea exclusive interview na mtu ambaye nadhani utaenjoy sana kufahamu kile ambacho chocho ya Jicho la Uswazi imepenya kupiga story naye. Anafahamika kama Malkiz. Kuna mengi sana ambayo unapaswa kuyafahamu kama mwanajamii na kama mtu ambaye unafuatilia mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, hususan Instagram na wapi kote kule kwenye mitandao ya kijamii unafahamu mengi sana ambayo yanawahusu sana vijana. Leo ndo sehemu poa ambayo unaweza ukaenjoy kufahamu kile ambacho anacho Malkiz, au sio? Mimi naitwa Isco Mswazi, tuanze tukapiga story na Malkiz ili uweze kufahamu kile ambacho kimefanya chocho ya Jicho la Uswazi tupenye kwenye chocho yake, au sio? Yes, mtazamaji wa Jicho la Uswazi, nimekuambia leo chocho ya Jicho la Uswazi tupo na Malkiz. Wengi mnataka kufahamu Malkiz ni nani, anajishughulisha na nini, au sio? Malkiz huko nyuma, au sio bwana, sio sasa hivi. Alikuwa ni lesbian. Kama wale ambao wenzetu wamfahamu kidogo Mombo, lesbian ni msagaji, lakini alishachana na hivyo vitu. Lakini tukaona chocho ya Jicho la Uswazi ni itakuwa ni poa sana tukiweza kufahamu yale maisha ya kipindi kile akiwa lesbian, yeah. Na sasa hivi ipo vipi, au sio bwana? Karibu tukapiga story na Malkiz. Malkiz, inakuwaje?
Poa kabisa, vipi?
Uko fresh sana, au sio?
Bomba kabisa, fresh kabisa.
Malkiz ni msichana ambaye before alikuwa akijihusisha na ni tabia au ni kitendo cha usagaji kwa maana lesbian, lakini alishatoka kule, si ndio? Tunataka kufahamu Malkiz huyu wa sasa tukiachana na vitendo vile ni yupi?
What do you mean ni upi?
Yani Malkiz yule ambaye alikuwa akijihusisha na vitendo vya usagaji na Malkiz huyu ambaye ameshaachana na vile vitu, maisha yale ya zamani na maisha ya sasa hivi ya Malkiz yapo vipi?
Well, life is just the same, unajua. Maisha ni yale yale except unajua kubadilika ni kuchagua ndani ya moyo. Na sio mpaka unajua, of course kuna watu wengi wananiuliza, unasema umebadilika, sijui bado you still dressing up the same. Unajua unavaa kitomboi na nini, but I always tell them kubadilika ni ndani ya moyo. Kwa sababu mimi ndo niliamua, hakuna mtu ambaye ameniforce, unajua. So life is good. I mean, changes are always good. Unajua mabadiliko ni kitu ambacho ni kizuri, yani in short. Mabadiliko, changes are always good, man. So that's all I
Mabadiliko ni mazuri, au sio? Wakati tunataka kufahamu, wakati ukijihusisha na vitendo vya usagaji, ni kwa muda gani ulimudu katika maisha ya vitendo hivyo?
Toka nilivyokuwa mdogo.
Ukiwa mdogo, kwa maana ukiwa na miaka mingapi?
Toka niko grade 1, darasa la kwanza mpaka niko na miaka mpaka miaka 19 nafikiri. 19 20 ndo nime. Yeah.
Maisha ya Malkiz ya kipindi hicho ya usagaji ni maisha ambayo mtu anatakiwa ajifunze kitu kutoka kwako. Tunataka kufahamu wakati umeingia kwenye vitendo hivyo kwa mara ya kwanza uliwezaje kuingia? Ni hali gani ambayo ulijikuta umeingia katika vitendo hivyo?
Wala kuna kitu ambacho kimenishawishi. Unajua, na kuna kitu labda nikasema nimeona sehemu na mimi nikaamua kwamba niige. Ni jinsi tu nilivyotoka mdogo. Unajua, hata kama familia yangu, ndugu zangu watakuwa nakumbuka kuwa mtu wa kuvaa jeans nini, vaa kiume, yani navaa kitomboi toka mdogo, nilikuwa nikicheza mpira. Unajua hata jamii ambayo nimekulia hiyo wananifahamu mpaka leo. So nilikuwa niko hivyo, yani nilikuwa kikundi changu kingi kwanza cha wanaume. Unajua, na nikiambiwa suka vae dira au hata nikinunuliwa madira nini sijui vinua sketi huwa nakataa kabisa. Kwa sababu ndo nilivyotoka mdogo. So hakuna sehemu ambayo nilikuwa nimeiga ama nini, nimejikuta tu yani nakuwa niko hivyo. Kwa sababu hata niko grade 1 mimi nilikuwa na crush. Unajua nilikuwa nasoma Sheikh Tisa pale Magomeni. So nilikuwa na crush wangu. Alikuwa anaitwa Fatma. Yeah.
Unaitwa Fatuma, kitambo hicho mzee, unamkumbuka mpaka leo?
Yeah, unajua kwa sababu ni life ambayo nimekuwa nayo. So Unajua kuna vitu, kuna memories hauwezi kusahau hata siku moja. Yeah, so iko hivyo. Toka nilipokuwa mdogo mpaka sasa hivi, grade 1, grade 2, grade 3, mpaka nimetoka nipelekwa boarding. Na I think hata familia yangu ilikuwa inajua, ndio maana hata shule nilikuwa sky, yani nilikuwa natoka shule hii naenda shule nyingine. Nilikuwa yani darasa mpaka darasa nilikuwa nimesoma shule yake. So yeah.
Vitendo vya usagaji ni sehemu pia ya mapenzi. Tunataka kufahamu Malkiz, ulikuwa unajihisi kabisa kumiss kitendo hicho kama ambavyo watu wanahisi mapenzi, lakini pia ni yani muda ambao unakuwa unahitaji kile kitu, ni time ambao unakuwa kabisa yani tunajua mtu anapo miss kama tendo la mapenzi ile ya, na kuna hali fulani hivi unakuwa nayo. Malkiz pia amekuwa akikutana na hiki kitu anapohitaji kufanya kitendo cha usagaji na mtu.
Yeah, inatokea because no, of course mimi nilikuwa na tabia moja. Nilikuwa na tabia nikiona some pretty girl I'm like, I want that. Unajua ile kitu ile mimi naitaka. So ilikuwa iko hivyo. Yani mimi nikiona just pretty girls I want them. Yeah, so
Ukiona kitu tu umekikubali unapita nacho chap.
yeah, ilikuwa iko hivyo.
Okay. Ukihitaji mwanamke ambao umekuwa nao katika mahusiano hayo ya usagaji, pengine ni wanawake ambao pia nao walikuwa wana tabia hizo kwamba wanapenda hivyo vitendo, au pia kuna time umekuwa ukiwashawishi pia wanawake wengine kuwaleta kwenye vitendo hivyo ambao walikuwa kabisa hawajihusishi na vitendo hivi?
Mimi nilikuwa sina ushawishi. Unajua ndio maana kwa sababu toka niko mdogo mimi nilikuwa na tabia ya kutengwa. Na because nilikuwa na kitu ya kuto kuweza kujificha. So ile kujionyesha na nini, watu wakawa wananitenga. Kuna watu wakawa wananiambia usikae naye karibu na yule, wewe usikae naye. Kwa hiyo nilikuwa sina marafiki. So ile nikaja nikasema kwamba it's about time niache kutongoza watu sasa, au it's about time niache kufuata watu. Atakaye nikubali atanifuata mwenyewe, asiye nikubali atakaa mbali na mimi, because sitaki kumfanya mtu niwe kama nuksi katika maisha yake. Yeah, so watu wote wanaonifahamu wanajua hiyo kitu. Mimi huwa sifuati mtu kwa sababu sio kama naringa ama najidai ama nafanya nini, hapana, ni kwa sababu sitaki niwe nuksi. Kwa sababu mtu mwingine anakuambia mtu kama mimi nilikuwa katika maisha yake kipindi kile, anaona unakaa na yule yule nuksi, utakosa hela, utakosa vitu 1 2 3 4. So I'm like acha nijikeep, acha nijifunze kubalance shobo zangu, nikae na maisha yangu, unajua. So watu wengi walikuwa wakinifuata. Yeah, watu wengi walikuwa wakinifuata na sijui kwa nini. Na kuna wengine mtu anakwambia kabisa mimi sijawahi kujaribu lakini tu umenivutia.
Malkiz, umeniambia kwamba watu wamekuwa wakikutenga kutokana na kujiweka wazi sana na vitendo hivi vya usagaji. Nataka sasa kufahamu kwa upande wa familia, wale watu ambao unakuwa nao nyumbani kwa karibu sana, vipi kwa wao walipogundua kwa mara ya kwanza kama unajihusisha na vitendo hivi?
Well, unajua family especially upande wa mamangu, kwa sababu wao ndio wamelea mimi na wao ndio wanajua mimi kuliko mtu yoyote. So hakuna mzazi ambaye anapenda mtoto wake apotee, au hakuna mzazi ambaye anapenda mwanae atengwe na jamii au atengwe na mtu aina yoyote yule. So mi familia yangu ni disappoint, especially mjomba wangu, bibi yangu, auntie yangu, ni disappoint sana kwa mambo mengi tu, lakini end of the day yani wao wamekuwa kama ni mzazi ambaye kwanza yani ndio wao ndio wamenizaa, yani unajua, kwa sababu hawajawahi kuniacha, hawajawahi kuniacha siku moja. Nitakosea mara kibao, lakini still yani watakuwa bega kwa bega na mimi. Taomba msamaha, na hata right now muda huu yani ninavyoongea, I'm trying so hard, najaribu sana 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 kubadilika sana, ni change kwa sababu ya kwangu mimi mwenyewe kwanza, kwa sababu ya Mungu, kwa sababu ya wazazi wangu waliotangulia mbele za haki, na kwa sababu yao pia. So I am trying my level best to change and to make them proud. Yani, na of course inshallah watakuwa very happy na mimi kwa namna moja ama nyingine inshallah. Yeah.
Nadhani pia wao pia wanakuombea. Wale ambao ulikuwa nao kwenye vitendo hivi vya usagaji kwa kipindi kile, kwa maana wale ambao ulikuwa ukiwafanyisha vitendo hivyo, ulipoamua kwamba sasa Malkiz nakaa pembeni, au sio bwana, vipi kwa upande wao? Kwa sababu sasa ulikuwa tayari ushawazoesha, unakuta nao wana miss tena vile vitu. Uliwezaje pengine nao kuachana nao, na lakini pia wao walipokeaje ulivyowaambia kwamba wewe unaachana na hiyo mitikasi?
Well, ilikuwa ngumu, unajua, because most ya hao girls walikuwa wakiniambia mimi niko addictive. Yani niko addictive Mtu hataki ongea na mimi, yani muda wote anatamani kuwa na mimi, anatamani kuwa anaongea na mimi, anatamani kuwa yani tugandane hivi muda wote. So nilivyokuja kuambia kwamba it's over, walichukua, it was hard for them, but ilikuwa inabidi iwe hivyo. And I think wameshampata watu wengine huko, maybe they're having fun. I don't know, man. Unajua, kwa end of the day lazima maisha yaendelee. So
Unawacha na maisha yako na wewe uendelee na maisha yako. Wakati unajihusisha na vitendo hivi pia, wewe Malkisi, ni umri wako sio mkubwa sana, lakini ni time ambayo uliweza kupata wanawake ambao pia tayari walikuwa kwenye mahusiano ya ndoa kabisa, kwa maana kwamba ulikuwa ukiwapata pia wake za watu. Unahisi kwamba ni kitu gani kinakuwa tofauti kwenye mapenzi hususan sasa hivi kwa watoto wa kike, kwa sababu pia swala la usagaji limekuwa linaongezeka kila siku, vitendo hivi vinakuwepo, vinazidi kuwa vingi. Unahisi sasa ni kitu gani au tatizo gani lipo kwenye upande wa mapenzi hususan kwa watoto wa kike kusababisha kuongezeka sana kwa vitendo vya usagaji?
First of all, unajua watu wengi ambao walikuwa nao wake za watu, nilikuwa sijui kwanza kana mjomba wake. Na ukiangalia yeye mdogo, mtu mkubwa, wewe unaamini mtu anakaa na mjomba wake. Hiyo nilikuwa sijui, kwa hiyo walikuwa wakinificha. Na hata last time kaja kanitokea ile incident kwa sababu nilikuwa sijui. Na laiti of course ningejua, man, mimi bado mdogo. So sidhani kwamba naweza nikakaa nikaanza kupaparika na wake za watu, huo ni ujinga.
Unaweza kupata pini kali.
Yeah man, unajua hizi. So unakuta ilikuwa sijui. Alafu pili, nahisi kuna vitu vinabadilika, unajua sasa hivi. Unajua wanaume sasa hivi unahisi wanakuwa wako busy sana, sijui ama wanakuwa
Watu wanasema chips mayai.
unaweza kwa chips mayai hamna, sio kweli. Mtu anaweza akapiga chips mayai lakini still ukawa unaweza kazi. Unajua sijui tatizo lao linakuja wapi, lakini well, rate ya lesbians iko nyingi, sio kubwa mno, asikwambie mtu. Rate ya lesbian ya girls to girls imekuwa ni kubwa na inazidi kukua as days go on. Na sijajua man, mimi sijajua kwa sababu gani, because hata mimi nilipokuwa nikikaa na wale girls nikiwauliza, kwa sababu kuna muda ilikuwa ifika kipindi sasa ikabidi nianze kujichunguza mimi mwenyewe sasa. I was like, kwani hata
Na nini mimi mbona ana data sana?
wallahi alazim for real, ilibidi nianze kujichunguza. I'm like, sasa hapa hichi ni nini unajua hapa kuna kitu gani? Yani wao nikikaa nao wanauliza, kwani ulikuwa naye yule mbona umemwacha? Kwa sababu ikifika kipindi yenye hata mimi mtu nikikutana naye hata club, then I take a number ama we go out together, end of the day yule alikuwa naye hata jana alikuwa anampenda sana, lazima atamwacha. So unakuta makazi yote anamisha. Sasa mimi nikawa najiuliza, unajua sometimes nilikuwa I was wondering what's happening. Unajua hii kuna shida gani ama kuna issue gani hapa katikati? So nilikuwa uliza, wananiambia bwana sijui, lakini wewe tu na uko addictive. Unajua unakuta ng'ombe huyu hawezi kama wewe. Sasa
Sasa yeza hawezi kwa nini wakati yeye yupo na dick na nini? Okay, lakini kingine ambacho nataka hapo hapo tufahamu kwamba yule unakutana naye mnafanya mapenzi, yeye anakuambia wewe uko noma zaidi ya yule, kwa maana yule boy wake ambaye yupo na dick na wewe ambaye pia ni girl lakini unafanya vitendo hivyo vya lesbian. Vitu gani hasa ulikuwa ukivitumia kwenye mapenzi, kwenye sex na hawa watu mpaka unawadatisha kiasi hicho?
man, video vyangu vifupi, so unajua sio
Kwa maana ulikuwa ukitumia vidole au pia ulikuwa unatumia toys na nini?
so like well,
Nataka tufahamu ile kwamba wanadata sasa kweli wanadata kwamba anachana na mtu ambaye yuko na big dick, yupo na nini ya, lakini anadata na kizi ambaye yuko na finger vyake vidogo vidogo kama unavyosema.
yeah, kuna vifinga vidogo.
Sasa kitu gani kilikuwa kinamdatisha hasa?
Mimi sijajua kwa sababu hata last time, unajua every time I ask mtu anakuambia da yule mtu yule ana big dick man. Yaani sema namuuliza kana anakuambia huyu jamaa ana big dick sijapata kuona. Sio anatumia dawa za mkongo au vipi? Sasa nikija nikiuliza huyu mnaambia huyu ana big dick man. Sasa mbona hivi short fingers unafanya kazi gani? Unajua hivi big dick to these short fingers, there's a huge difference. Unajua sasa sema hawagi straight to the point. Sijui kwa sababu gani, labda sio rahisi nitapata vichwa kubwa ama nini. But I think guys need unajua imekuja most men pia wanakuwa na ile issue ya kumkurupukia mwanamke. Unajua mtu tu akafika paka anakuwa na ule ugwadu, sasa ule ugwadu mbaya.
Na siku zote, siku zote kutaka heshima.
Chap kwa haraka mtu kamaliza mambo.
Hiyo mbaya hiyo brother, hiyo mbaya sana. Ndio maana hata most girls sasa hivi wanafanyana wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanapata muda mwingi wa kuchezeana. Wanapata yule muda mwingi wa wenyewe wazungu wanaita foreplay. Yeah. So mwanaume unakuta mtu akishaingia tu pale bubabu, vua nguo tayari. Choweka imo.
Kashamaliza chap.
Maliza shughuli. Sasa unajua mwanamke bwana, mwanamke ni ngumu sana kumkojoza. Yaani kumsatisfy mwanamke ni ngumu sana. It needs yani inahitaji umakini wa kufa mtu, unajua. So ndio maana wasichana wengi unakuta kuta wenyewe kwenye, kwa sababu mwanamke kwanza mwanamke anaweza akakuwa satisfied kwa wewe mwenyewe tu akijiplay and she's good. So unakuta wewe mwanaume mtu ushakuwa tayari Mwenyezi Mungu amekuumba jinsi ulivyo mzee. Ah, it's very, yani mtu anaweza kapiga hata 10, 11 ukakuta yeah, man, because it's possible man. Kwa mwanaume man, amani mwanamke anaweza kapata pleasure kubwa mno kwa mwanaume. Mno akupitiliza. But sijajua watu wanafeli wapi. Na sijui ni kufeli ama ni nini au ndio ile kujiendekeza kwamba unajua mimi sinayo. Ile mbaya ile.
Kuta mama anataka mambo, mzee anarudi anamwambia mke wangu nimechoka na kazi. Kwa mama kesho anamkia kwa Malkiz.
Yeah, no, not only kwangu bro, unajua ukisema wako Malkiz unakuwa unaiweka hivyo. Sio kwangu, unaweza kutata kuna si kuna vibenten. Unajua, yani wale watu ambao kazi yao ni hiyo tu. Kwamba mimi naenda kwa mamangu sasa hivi naenda kumfanyia kazi, nampa bidhaa nzuri, yeah. So it's not only me, ndio maana hata kuna vibenten. Kwa mtu mwanaume inabidi kidogo amke. Unajua mwanaume ajue kazi yake kwa mwanamke. Unajua mwanaume awe romantic. Unajua mwanaume awe yani ajue jinsi ya kumhandle mwanamke anapokuwa kitandani. Na sio kitandani tu, anywhere. Unajua kuna wanawake wengine bro wanaweza wakakam. Yeah, they can get satisfied by kumshika tu basi. Yani wewe sio kwa sababu gani? Kwanza afa hakuna kitu kikubwa naweza nikashauri guys man kama harufu. Kwa hiyo hapana, wanaume lazima wananukia vizuri muda wote bro, muda wote. So unaweza kuta sometimes akaa tu akifikiria, ah, bibi wangu ananukia hivi. Kwa ukija tu kaa naye karibu tayari, yani mtu muda mrefu sana. Alafu ni vitu vidogo tu mtu vya kufanya, yeah. Vitu vidogo sana.
Okay. Malkiz, tumezungumza sana hapo kuhusu vitendo hivyo vya usagaji kwa watoto wa kike. Nataka sasa tufahamu pia Malkiz ye hajawahi kushiriki mapenzi na mtoto wa kiume, kwa maana kwamba kuwa na mpenzi wa kiume kwa upande wako wewe?
Well, I won't lie, siwezi kudanganya. At the moment bado, kwa sababu just because imebadilika haimaanishi kwamba ni kurupuke kuwa na mtu. Yeah, kwa sababu kuna ile miathiriko ya moyo, unajua. Kuna damages ndani ya moyo. Sasa sitaki kuzipata zile too soon. So I need my time. Nahitaji muda wangu kidogo kwanza nikae nifikirie, niangalie nini nataka kufanya. Unajua kila mtu anakuwa na mipango yake. Yeah. So bidi nichukue time kidogo niangalie yupi atanifaa. Yeah, na mimi nataka nikaa na mtu nikistick naye ni stick naye moja kwa moja. Sitaki huku huku, hapana. Nataka ni stick na mtu ambaye I can grow old with. So yeah.
Tokea kuzaliwa kwake Malkiz hajawahi yeye kushiriki tendo la, yani hajawahi kuingiliwa na mwanaume, maana
Hapana, sijawahi.
yale sasa Malkiz sasa hivi ameachana na vile vitendo, au sio bana? Anakaa pembeni. Unahitaji time ili uweze kukaa zaidi mwenyewe ufikirie vitu vyako, itafika time utahitaji mtu, si ndio? Kwa sasa wale ambao waanza kupanga foleni hawana, au sio?
Yeah, but as I said man, hata aweza kapanga foleni lakini you gotta be, unajua, you need to have that ule wanaume ndani yako, kwa sababu ukija tu kupanga foleni ukikuja kizembezembe definitely, yani unajua unahitaji mwanaume kidogo ambaye yuko romantic, yeah, yuko sweet, yuko loving. Sasa ukija tu kupanga foleni expecting kwamba kisa hivi kabadilika, acha nikampangia na mimi foleni, yeah man, utaishia kwenye foleni pale pale.
Umeshiriki Kize, Malkiz, umeshiriki sana vitendo vya mapenzi na watoto wa kike. Kuna vitu lazima umeviona na